Microphone.
Nina pete.
Asante na pete. Ilete. Asante. Jamani, hii hapa naye. Bwana asifiwe. Mungu abariki sana. Tuombe. Bwana Yesu, ninaiombea pete hii Bwana. Ibariki, takase. Nasimama kinyume na kila mipango ya adui shetani. Kama kuna hila zozote ambazo adui amefanya maagano na pete hii, kwa jina la Yesu tunakemea, kwa jina la Yesu haina mamlaka. Bwana ukabariki, Bwana ukaiponye, Bwana ikafae kwa ajili ya utumishi katikati ya mtumishi wako. Katika jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Amina. Asante. Asante, naomba mgeukie sasa. Naomba tashika mkono wake vizuri kabisa, alafu tafuatisha maneno haya. Tarudia maneno haya huku ukiwa unaigiza hiyo pete taratibu mpaka mwisho. Nikisema amina, basi inakuwa imefika mwisho. Sema, kwa pete hii
Kwa pete hii
ninakuchukua wewe
kuchukua wewe
Amani Lazaro
Amani Lazaro
kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wangu kwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
kuwa mume wangu wa kunioa tangu sasa na kuendelea, na ninakuahidi uaminifu wako katika jina la Mungu na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu viapo ambavyo mumeviapa mbele ya kanisa na mbele ya mashahidi hawa, mbele za Mungu na mbele za mashahidi hawa, iwe kumbukumbu kwenu nyote wawili ya viapo vyenu mlivyofanya leo hii, kila mmoja kwa mwenzake, na ni ishara madhubuti ya upendo kati yenu nyinyi nyote wawili. Bwana asifiwe sana. Maana yake mnatakiwa kudumu katika viapo ambavyo mmevifanya, kuishi kulingana na viapo ambavyo mmevifanya. Hatuji hapa kuigiza viapo hivi. Mtu anapoahidi mwingine analia na kulia, kwa sababu ni mambo ambayo ni mazito sana mbele za Mungu. Kwa hiyo naomba sana sana viwe ukumbusho na viwasaidie sana. Unapopita katika mapito, kumbuka viapo ambavyo mmeviapa. Jina la Bwana libarikiwe. Kwamba sitavunja maagano, sitavunja hivi viapo ambavyo nimeviapa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa baada ya kusema haya, naomba kama kuna nguo iliyoandaliwa kutandika hapa mbele, mawifi na nani, kama wapo watandike nguo hapa, tufanye dua maalum kwa ajili ya watu hawa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunawaleta Bwana maharusi hawa Amani pamoja na Eliwaza. Bwana Yesu, tunawaombea mbaraka wako Bwana asubuhi ya leo na mchana wa leo. Tunaomba Bwana neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana simama pamoja nao katika jina la Yesu Kristo. Bwana ukawatunze, Bwana ukawape afya njema, Bwana ukalinde ndoa yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunasimama kinyume na kila mipango yote, roho ya uharibifu katika jina la Yesu Kristo. Achilia kwa jina la Yesu. Huna nafasi kwenye ndoa hii, huna mamlaka kwenye ndoa hii. Kwa jina la Yesu tunatangaza upendo, tunatangaza amani, tunatangaza furaha katika ndoa hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana wape umoja, Bwana wape mshikamano, Bwana wape kupendana, Bwana wape kunia mamoja katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nakabidhi mikononi mwako Bwana, nikiamini ya kwamba Bwana mbaraka wako utakuwa pamoja nao, utawalinda na kuwatunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana Yesu, na wakabidhi wakfu sasa mikononi mwako katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen.
Mungu abariki sana. Mungu abariki sana. Asante sana. Baada ya kusema hayo, naomba
Ni neema ya Bwana, ni neema, ni neema ya Bwana, ni neema ya Bwana, ni neema. Wala si elimu yangu, maarifa yangu, akili zangu ni kwa neema. Wala si elimu yangu, maarifa yangu, akili zangu ni kwa neema. Umetafuta kila mahali, leo umepata wako ambaye ni chaguo lako. Huyo ni chaguo lako, alizaliwa kwa ajili yako, ameumbwa kwa ajili yako. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako, hata kama ni mrefu, hata kama ni mfupi, hata kama ni mnene, hata kama ni mwembamba, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, hata kama ni mweusi, hata kama ni mweupe, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, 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 chaguo lako. Iwe amani, usiwe uwanja wa mapambano, kila mara mbembelezane, kila mara muombeane. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako. Tangulizeni Bwana Yesu, atawale maisha yetu. Huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo lako, huyo ni chaguo.
Fanana naye, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake, nyama yake katika nyama zake, mfupa wake kati mifupa yake.
Yaani sasa hivi hata akisema mchungaji unatuchelewesha tuondoke, si tuacheni tuende zetu nyumbani, basi sasa ni mume halali hawa. Bwana asifiwe. Haleluya.
Salama
Sasa.
Katika ndoa takatifu na kwa kuahidi uaminifu wenu kati yenu kwa kutoa na kupokea pete mbele za Mungu na mbele za mashahidi hao wote ambao wanaangalia na kushuhudia tukio hili la leo, nami kwa mamlaka niliyopewa kama mhudumu wa Injili na kama msajili wa ndoa kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa naomba mgeukie huko nyuma huko.